Leo tunaenda kuzungumza kuhusiana na Java Programming Language. Tunaenda kuzungumzia kuhusiana na hii lugha ya program ya Java. Kuna watu wanakuwa wanahitaji kujifunza lugha ya Java kutokana na malengo yao mbalimbali. Unahitajika kuwa na vifaa au niseme software ambazo zitakuwezesha wewe kufanyia coding za Java na kurun kodi zako. Utaandika kodi zako hapo na kuzirun hapo kwenye hizo software. Kwenye mtandao kuna tools au vifaa zinakuwa nyingi sana, lakini mimi naweza nikapendekeza utumie NetBeans. Kwa mimi naweza kukutana mwingine akapendekeza utumie kitu kingine huko, lakini napendelea utumie NetBeans kujifunzia Java. Lakini vile kuna tools nyingine huko mtandaoni, kuna IntelliJ, vile kuna Eclipse. Zote hizi ni software ambazo zinaweza kukusaidia kuandika kodi za Java na kurun kodi zako. Kuja kwenye NetBeans, NetBeans Integrated Development Environment, yani IDE, ambayo ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuandika kodi za Java. Yani yenyewe imeandaliwa kwa ajili ya kuandika kodi za Java na kuzirun pamoja na kuandalia program kubwa kubwa kwa kutumia language ya Java. Kitu tunachoenda kukifanya hapa, tutaenda kudownload NetBeans kwenye mtandao. Kama wewe ndio mara ya kwanza ulikuwa una shauku ya nawezaje kujifunza Java, basi nitaenda kueleza hatua kwa hatua, nitaenda kukuonyesha hatua kwa hatua kwa jinsi gani unaweza ukaanza kujifunza Java na kwa jinsi gani unaweza ukaanza kuandika programu yako ya Java kwa hatua ya awali kabisa. Kwa kitu cha kwanza tutakachokifanya, nitaenda kuonyesha jinsi ya kudownload NetBeans kwenye tovuti rasmi, kwenye tovuti yao rasmi utadownload. Nitaenda kukupa maelekezo jinsi ya kudownload. Moja kwa moja tuende kwenye mtandao. Nitakuja nitafungua Google Chrome yangu. Nitakuja naandika NetBeans download. Ukiandika NetBeans download, utakuta na tovuti ya kwanza kabisa imeandikwa Apache NetBeans. Utakuta nayo hiyo tovuti hapa. Utakuja utachagua Apache NetBeans release, utaibonyeza tovuti, itakuelekeza kwenye tovuti rasmi ya ambayo unaweza ukadownload NetBeans yako. Utakuja utabonyeza button ya download hapa, ambapo utadownload latest NetBeans. Kama hapa kuna saizi ni version ya 23 ambayo imetoka mwezi wa 9 tarehe 19 mwaka 2024. Utakuja utabonyeza download button hapa. Utakuja utabonyeza, kisha bonyeza download button itakuletea uchague kulingana na mashine unayoitumia wewe. Kama unatumia Linux, kunakuwa na package ambayo inaweza kuinstall NetBeans kwenye Linux. Kama unatumia Mac, basi utachagua operating system yako hapa. Kwa sababu wengi wanakuwa wanatumia Windows. Kama unatumia Windows, basi utakuja utachagua hii hapa ya kwanza imeandikwa Apache NetBeans Windows 64.xl. Utakuja utabonyeza, bonyeza kuhamisha, itakupeleka kwenye page nyingine hapa. Utakuja utadownload kwa kupitia hii link hapa. Utabonyeza link yako, itakuuliza unataka usave wapi. Mara nyingine inakuwa inaingia kwenye downloads, mimi nitasave. Ukisha save utaona imeingia tayari, imeshaanza kudownload hapa kwenye mashine yako. Kwa sababu mimi ninayo nita cancel, kwa sababu mimi tayari ninayo, na kwa sababu mimi ninayo nita cancel pale installation. Utakuja utakuta hii hapa imeshaingia hapa chake, kisha ingia kwenye kompyuta yako. Kitu cha muhimu kabla hauja install NetBeans, Apache NetBeans kwenye kompyuta yako, Unatakiwa kuangalia kama kompyuta yako ina JDK, Java Development Kit. Kwa kuwa program ya NetBeans itaenda kurun juu ya hiyo JDK, Java Development Kit, lazima irun kwenye uwanda wa Java. Kwa hiyo hapo ninachoenda kufanya, utaangalia kama kwa kompyuta yako kuna JDK, kompyuta nyingine inakuwa nayo moja kwa moja na nyingine unakuta haina. Kwa hiyo lazima ucheki hapa. Utakuja kuangalia vipi? Utakuja kubonyeza start icon ya kwenye kompyuta yako, utaandika CMD kwa ajili ya kufungua command prompt yako. Utakuja utarun as administrator. Itahitaji ni niweke password. Utafungua command prompt yako hapo, utakuja kuangalia kama kwenye kompyuta yako kuna Java JDK. Utaangalia vipi? Utakuja kuandika maneno haya hapa kwenye command prompt yako, Java C, utaacha nafasi, utaandika alama ya kutoa bila kuacha nafasi, utaandika version, utabonyeza enter. Ukibonyeza enter utasubiri kidogo. Kama unavyoona mimi kwenye kompyuta yangu tayari nilikuwa nimesha install, lakini kama kompyuta yako haina, inabidi uingie mtandaoni udownload. Kwa hiyo tutakuja kwenye Google Chrome yetu hapa tena, tutaongeza tab nyingine hapa, tuta search JDK. Kwa mfano ulikuwa hauna JDK kwenye kompyuta yako, utakuja utachukua hapa kwenye tovuti rasmi hapa ya Java Downloads, hii tovuti ya Oracle. Utakuja utachagua version ya JDK yako hapa. Ukija ukiangalia hapa unaona kuna platforms, kuna Linux, kuna macOS, kuna Windows. Utakuja kwa mfano utatumia Windows, utachagua Windows. Utachagua Windows. Kama unachukua Mac utachukua Mac. Mimi nitumia Windows, nachukua Windows. Nikija kwenye Windows nitakuta na product za aina mbalimbali. Kuna hii ambayo ipo .zip, kuna hii hapa ambayo iko .exe extension hapa ambayo ndio application. Ukija kuchukua hii hapa zipped, itakuhitaji mpaka uanze kuseti kwenye environmental variables ya computer properties yako. Ukichukua hii hapa ya .exe, ukija kuinstall moja kwa moja itaingia moja kwa moja hii. Yenyewe itaingia moja kwa moja, utainstall kama unavyo install program zingine ambazo ni application. Kwa hiyo the best option, mimi nakushauri uchukue hii hapa. Nakushauri uchukue hii hapa install. Nakushauri uchukue hii hapa, ndio nzuri ambayo haitakusumbua wewe kama beginners. Kwa beginner nakushauri uchukue hii hapa. Kwa hiyo utakuja utabonyeza link yako hapa. Mara baada ya kubonyeza link yako hapo itakuuliza unataka usave wapi. Utai-download hiyo JDK, utakuja utai-install. Mimi tayari nilikuwa nisha install. Utakuja utainstall. Kisha baada ya hapo utakuja kurun Apache yako, kwa sababu ukitokea umeirun Apache, ukirun Apache bila ukirun Apache NetBeans bila kuinstall JDK, itakwambia kwamba kwenye kompyuta yako hamna JDK. Angalia kama hujaseti path vizuri, useti vizuri, na kama hauna uiweke, kwa sababu yenyewe inaitegemea sana hii JDK. JDK ni mazingira ambayo yanakuwezesha kuandika kodi za Java, inawezesha vitu ambavyo vimetengenezwa kwa language ya Java kurun vizuri kwenye kompyuta yako. Kwa sababu kama unatumia Microsoft, kama unavyojua yenyewe imetengenezwa na Microsoft, lakini ukiangalia Java ipo kwenye kampuni ya Oracle. Kwa hiyo urun vitu vya ambavyo vipo kwa program za Java lazima iwepo JDK, inakuwa kama ndio mkeka ambao vitu vya Java vinachezea hapo. Kwa hiyo Apache NetBeans inategemea JDK. Baada ya kuzungumza, baada ya kwamba umesha install Apache NetBeans kwenye kompyuta yako, utakuja utaifungua Apache. Utaifungua, itafunguka kama hivi hapa baada ya kuisha install kwenye kompyuta yako. Na kama unakuwa unapata changamoto yoyote ile, Jiku Tech Tips ipo kwa ajili ya kukusaidia kwenye masuala yote yale yanayohusiana na programming. Ipo kwa ajili ya kukusaidia.
Na ni free kabisa. Kitu ambacho kinahitaji upurchase, basi unapewa maelekezo kwamba hichi kitu kinakuwaje kinakuwaje, lakini unaweza ukashindwa kusaidika kwenye Jiku. Programu yako itafunguka kama hivi hapa. Ikifunguka kama hivi utakutana na neno limeandika new project. Utakutana na new project, utakuja utatengeneza new project. Utabonyeza new project, itakuja kitu kama hiki hapa. Utakuja utachagua Java with Maven. Java with Maven, ukija huku utachagua hii hapa ya kwanza. Na sababu unaweza ukachagua hii hapa, ukaja ukachagua vitu vingine huko, lakini hakikisha umechagua hapa Java application. Ukishachagua hapo hapo unakuja kubonyeza next. Unabonyeza next, unakuja hatua nyingine. Utaipa jina project yako. Mimi naandika introduction to Java. Utaandika jina kama unavyojisikia wewe. Baada ya kuandika jina utakuja kubonyeza finish. Project yako ita create. Kwa mara ya kwanza itakuwa imekuletea, itakuletea tools ya, itakuletea, itakuwa imekutengenezea class yenyewe automatic ya kuanzia kufanya kazi, ya kuanza kufanyia kazi. Kabla hatujaanza tuzungumze kidogo kuhusiana na Java. Tuzungumze kidogo kuhusiana na Java. Kama ulikuwa uelewi Java, kabla hujaanza kuandika chochote, tuzungumze kidogo kuhusiana na Java. Yenyewe inatumia nadharia ya vitu kwenye kuunda program zake. Ili uanze program ya Java lazima uwe na uelewa wa vitu vinavyotuzunguka. Ninavyosema uelewa wa vitu vinavyotuzunguka, tunaposema Java ni object oriented programming. Ili uandike code, ili uwe vizuri kwenye Java lazima uelewe kwamba Java ni object oriented programming. Tunaposema object oriented programming, manake uandishi wa program za Java inakuwa inaenda kwa mfumo kama wa vitu jinsi vilivyoumbwa. Nasema kwa mfumo jinsi vilivyoumbwa. Kwa mfano tuchukulie, utashindwa kuelewa Java ukishindwa kuelewa hii nadharia nao kueleza hapa sasa hivi, utashindwa kuelewa kabisa kinachokuwa kinaendelea kwenye Java. Kwa maana hiyo sasa, ili uanze kuandika program ya Java lazima kwanza uwe na kitu, ufikirie kitu ambacho ni halisi. Kitu ambacho ni halisi. Lazima ufikirie kwamba kitu ambacho ni halisi kwanza ndio uanze kuandika program ya Java. Kwa mfano, nikuchukulie mfano vitu halisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Naweza nikachukulia kwa mfano kama gari. Naweza nikasema labda gari. Naweza nikachukulia mfano labda gari. Nikisema gari, hapa kuna gari za aina nyingi. Hapo utakuta kuna gari za aina nyingi. Utakuta na Toyota, utakutana na Toyota, utakutana na BMW, utakutana na gari za aina nyingi. Mimi sijaongea sana kwenye masuala ya modeli za gari mbalimbali. Tukutana na Benz, twende tu taratibu ili uelewe. Hizi ni aina za gari. Kwa unaposema kabla ya kuanza kutengeneza Java lazima ufikirie kwa mfumo wa kitu. Tuchukulie mfano kitu ni gari. Kitu ni gari, lakini kwenye gari tutakuwa na vitu vingi. Tunakuwa na vitu vingi hapa kwenye gari. Tunakuwa na vitu vingi, kunakuwa na vitu vingi, tunakuwa na object nyingi hizi hapa. Tuna Toyota, tuna BMW. Lakini Toyota ni gari, lakini ina vitu ambavyo hii hapa BMW haina. Hii BMW nayo ni gari, lakini nayo ina vitu ambavyo hii Benz haina. Hivyo hivyo zinakuwa zinatofautiana kwa mfumo huu hapa. Wale ambao mmebobea masuala ya model za magari mtakuwa mnaelewa. Hata kuja kwa mfumo wa simu, unaweza kukuta hizi simu hizi za mkononi, simu za mkononi zenyewe kuna Zipo za aina mbalimbali. Kuna smartphone, kuna viswaswadu mnaita vitochi. Hata smartphone inakuja kwenye smartphone utakuta kuna Infinix, kuna Tecno, kuna Samsung, kuna sijui iPhone. Vitu kama hivyo. Lazima ufikirie kwa mfumo huo hapa ili uweze kuandika kodi za Java. Lazima ufikirie kwa mfumo huo hapa. Lazima ufikirie kwa mfumo huo hapa. Kwa hiyo sasa tumezungumzia mfano wa gari zuri. Tumezungumzia mfano mzuri wa gari. Mfano mzuri wa gari, tuje hapa kwenye gari. Kabla tujaanza kuandika programu yetu ya Java ya kwanza kabisa, lazima tuelewe kwanza Java ni kitu gani, ili tunapoenda huko mbele tuwe tunaelewa. Tunaposema gari kwenye Java, hii gari tumesema ni kitu. Tumesema ni kitu kwenye maisha yetu ya kawaida tumesema ni kitu. Lakini kwenye Java, ukija kwenye Java hichi kitu tunakuwa tunaita ni class. Ni class ambayo nikitafsiri kwa Kiswahili naweza nikasema ni kama muundo. Class ni kama muundo. Japo tumeanza mwanzoni kabisa tunazungumza hivi vitu. Tutakuja kujifunza kwa mbele kabisa class, sio na nini, object na nini. Hii hapa ni kama muundo, lakini lazima tujifunze awali ya yote ili unapoendelea kujifunza Java uelewe kinachokuwa kinaendelea. Tutaanza kuandika project ya kwanza, tuta implement class, tuta implement ya masuala ya muundo, tutaandika vitu kadhaa hapo kwenye class ndani. Kwa lazima tuzungumze kuhusiana na class. Gari kwenye maisha ya kawaida tumesema ni kitu, lakini kwenye Java programming language inaweza kusema ni class. Inaposema class kwa Kiswahili naweza nikatafsiri nikasema kama muundo. Wale ambao mnashughulika, labda niseme nichukue nadharia ya kawaida tu, tuchukulie mafundi. Hakuna mtu ambaye hafahamu ramani ya nyumba. Hakuna mtu mzima ambaye hafahamu ramani ya nyumba na ambaye hajawahi kuiona. Kabla ya kujenga nyumba kuna kuwaga ramani, mafundi wanakuwa nazo na ni wataalamu wa kusoma hizo ramani. Ramani moja ya nyumba inaweza ikatengeneza nyumba nyingi. Inaweza ikatengeneza nyumba nyingi, inaweza ikatengeneza nyumba Morogoro, inaweza ikatengeneza nyumba Mwanza, inaweza ikatengeneza nyumba Arusha, inaweza ikatengeneza nyumba Lindi, inaweza ikatengeneza nyumba Songea huko, inaweza ikatengeneza nyumba Dar es Salaam. Lakini nyumba ya Mwanza, nyumba ya Arusha, si nyumba ya wapi? Hizi nyumba zote zilizojengwa kwenye mikoa zote zitakuwa zinafanana hizi nyumba, kwa sababu zimetumia ramani moja. Ndio kitu ninachokizungumza hapa kwamba issue ni gari ile ile, issue ni gari ile ni kitu, issue ni class. Class imekutafsiria kama ni muundo. Muundo nikaja kutolea mfano wa kwa mujibu huo hapa nimekuja kuambia kwamba muundo nikakutolea mfano wa ramani ya nyumba. Muundo unakuwa ni mmoja lakini unajenga nyumba nyingi. Haya maneno ninayokueleza hapa sasa hivi, kama umezamiria kujifunza Java, hakikisha unazingatia na unayachukua unaweka mahali. Unachukua unahifadhi mahali kwenye kichwa chako. Kwa maana ni maneno ambayo yatatumika siku zote utakapokuwa unatumia Java. Siku zote utakapokuwa unaandika kodi za Java utakuwa unayaishi haya maelezo. Baada ya kusema hayo, tunakuja kujadili. Kwa mfano kama nikisema muundo, muundo unakuwa na vitu vingi. Kusema ramani ya nyumba, ramani itakuwa na msingi, itakuwa na unajenga sasa kwenda juu, inakuwa na paa, inakuwa na milango, inakuwa na madirisha, inakuwa na roof, nyumba inakuwa na vitu mbalimbali. Hivyo hivyo kwenye Java, kwenye class kunakuwa na vitu mbalimbali. Kutakuwa na sifa mbalimbali. Kwenye nyumba huwa unakuwa na switch, switch inakuwa inafanya kazi ya kuwasha na kuzima taa. Hata kwenye klasi za Java ndio hivyo hivyo, kunakuwa na vitu ambavyo vinafanya kazi fulani. Hivyo hivyo. Kwa hiyo kusema object oriented programming ni unatafakari muundo wa jinsi vitu vilivyo kwenye maisha ya kawaida, ndivyo hivyo unaandika kodi zako kwa muundo wa namna hiyo. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza klasi ya Java, kwa mfano unaweza kusema klasi gari. Klasi gari tunategemea huko ndani kwenye gari utadefine kwamba gari inakuwa na matairi manne, gari inakuwa na steering, gari inakuwa na engine. Tutakuja kudefine kwamba nasema kwamba kwenye nyumba kunakuwa na switch inakuwa inawasha na kuzima taa.
Hata kwenye Java tutakuja kujadili kwamba okay, tumetengeneza class ya gari, tutakuwa na engine yenyewe ina kazi ya yenyewe huwa ina start, ndio ina start sijui nini, unajua yenyewe hapo ndio inayo start motion ya gari sijui ndio hivyo. Lakini vile vile kunakuwa na horn, ukipiga horn inalia keke, hiyo inakuwa inafanya kazi. Na kwa Java vile vile ndani kunakuwa na vitu fulani fulani ambavyo vinafanya kazi fulani fulani. Kwa mfano utasema nataka ni print maneno fulani kwa kutumia Java Programming Language. Kuna kitu ambacho kitafanya kazi ya kuprint maneno ya ambayo unakuwa umeyazamiria wewe. Baada ya kusema hayo, tuje tuangalie project yetu ya kwanza tunaandikaje. Ukija kuangalia kwenye programu yetu hapa, tulikuwa tumetengeneza project, lakini bahati nzuri ikawa imekuja na class. Kama nilivyokuambia, Java yenyewe inafanya vitu kama muundo wa vitu vilivyo kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo kwa nini nilikuwa nimekutengenezea class kama nilivyokuambia. Java ni object oriented programming. Imekuja imenitengenezea class yangu hapa ili nianze kuandika kodi zangu. Lakini kwa sababu imenitengenezea class hapa imenitengenezea, na wewe ndio unajifunza kwa mara ya kwanza. Unatakiwa ujifunze kwa jinsi gani unaweza kutengeneza hii hapa kwa mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitaenda kufuta hii hapa iliyotengeneza yenyewe, nikuelekeze ni kwa jinsi gani unaweza kutengeneza class yako mwenyewe na ukaanza kuandika kodi, kuandika programu yako ya kwanza kabisa ya Java. Utakuja utakuta programu iko hivi, utakuja utakuta iko. Mimi nimeshatengeneza project nyingine huko kwenye hii NetBeans yangu, kwa hiyo sikuchanganya. Tutakuja kudeal na ambayo tumeifungua sasa hivi. Ukiangalia hapa kwa hivi utaona kuna ka icon hapa kakubwa kuliko hapa, kana inaonyesha kwamba unaweza ka expand. Ukibonyeza hapa ita expand, utaangalia vilivyopo ndani. Ukija kuangalia hapo utaona kuna source packages, lakini kuna vitu vingine hapa vinavyokusaidia. Nilikwambia haya NetBeans ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuandika kodi za Java. Kwa hiyo tumetengeneza project imekuja na zana zake ambazo zitakusaidia kurun kodi za Java zilete majibu kama unavyotarajia. Wewe kodi zako unaenda kuandika wapi? Utaandika hapa kwenye source package. Kwenye source package hapa ndio utaandika kodi zako. Hapa kuna kialama cha kuexpand, ukibonyeza uta expand, utaangalia vilivyo ndani yake. Java classes zinakuwa ndani ya package. Lazima uzingatie hicho kitu. Java classes zote zinakuwa ndani ya package. Kwa hiyo utakuja kwenye package yako, ukiright click mouse yako utaona kuna inakuja neno new. Ukibonyeza new hapa inakuja new folder, kuna new class, kuna new Java class. Unabonyeza mwenyewe Java class, unatengeneza ya kwako. Mimi naweza nikaandika hapa labda ya kwanza, au naweza nikaandika, tulikuwa tumezungumzia mfano wa gari, tulikuwa tumeshazungumzia gari hapa, tunaandika class gari. Sasa tunatengeneza muundo wa gari, tutakuja tuna finish, tutatengeneza class yetu kama hivyo. Tunakutana tumeshatengeneza class, public class gari. Kuhusiana na vitu vingine hapa tutakuja kujifunza baada ya somo likishaanza, maana hiyo ni utangulizi. Tutakuja tujifunze hivi hapa vialama vinamaanisha nini, hii hapa inamaanisha nini, hii hapa inamaanisha nini, hii hapa inamaanisha nini. Tutajifunza ndani kwenye somo, kwa sababu hapa mimi nazungumza ni utangulizi. Sasa kwenye Java siku zote, kodi zote kwenye Java, kodi zote kwenye programu ya Java zinakuwa ndani ya class. Zote zinakuwa ndani ya class. Ninaposema ndani ya class, ukiangalia hapa kuna maneno, kuna public, kuna neno limeandika public, kuna neno limeandika class, kuna neno hili hapa gari ambayo ndio jina la class yetu. Lakini ninaposema ndani, umeona kuna haya mabano. Umeona kuna haya mabano. Umeona kwenye haya mabano haya hapa. Naweza nikafuta ili niandike uone vizuri. Kuna haya mabano. Kwenye keyboard ya kompyuta yako, kama unatumia kompyuta yako, mbele ya P kuna mabano hayo ya juu hayo. Kuna mabano mbili, kuna ya chini kuna ya juu. Sasa mabano ya juu hapa kwenye keyboard ya kompyuta yako, kwenye keyboard nyingi sana inakuwa kwa mfumo huu hapo. Ndio maana naelezea kutumia keyboard. Ila mabano yenyewe ninayozungumza ni ya aina hii. Kama kompyuta yako haina mpangilio huo, basi mabano ninayozungumza ni ya mpangilio huu. Haya mabano ya namna hii ndio mabano ambayo nayazungumzia. Nataka nikuelekeze vizuri ninachomaanisha. Ninachomaanisha hapa kuna public class tumetengeneza kule kama ulivyoshuhudia.
Tumetengeneza kule public class, tumetengeneza class gari. Ninapokuambia kwenye Java kodi zote zinakaa katikati ya, naposema kodi zote zinakaa katikati ya kodi zote zinakaa katikati ya naposema kodi zote kwenye Java zinakaa katikati ya class. Hii hapa ndio class hapo, kuja kuangalia hapa. Ninaposema inakaa katikati ya mabano, kodi zote zinakaa ndani ya class. Maana kodi zako zinakaa hapa katikati. Kodi zote zinakaa hapa katikati. Kodi zote tunaziandika katikati ya mabano. Maana usije ukaandika kodi huku. Ukiandika kodi huku maana itakuletea hela. Utakuwa andike kodi zote katikati hapa. Kila kitu unachokiandika kwenye Java ukiandike hapa katikati. Kila kitu ukiandike hapa katikati. Hapo ndio utakuwa umepatia syntax yako, ndio utakuwa umeipatia. Utakuwa umeandika vizuri. Kuhusiana na syntax isikuchanganye nayo, nimezungumza hapa neno jipya la syntax. Isikuchanganye, tutajifunza huko mbele. Kwa kodi zako zote za Java tunaandika katikati ya mabano. Mabano yetu haya hapa. Tunaandika katikati ya mabano. Hapa ndio tutaandika mabano. Katika kuandika hivi tutakuja kuangalia, tukishaanza kujifunza tutaangalia vitu kama hivyo. Tutakuwa na kitu hapa katikati kinaitwa ni main method. Main method ambayo inatumika kuchakata kodi zako za Java. Wakati unajifunza Java lazima utakuwa unaandika kodi zako ndani ya main method ambayo ni method ambayo imeshatengenezwa tayari, ilivyokuwa inatengenezwa lugha ya Java kwa ajili ya kusaidia wewe kuchakata program zako, eti program, kuchakata kodi zako unazokuwa umeziandika, labda umezidesign zifanye kitu fulani. Kwa mfano kama hapa saa hizi naweza nikaandika public static main method inayozungumzia inaandikwa kwa mfumo hapa. Inaandikwa kwa mfumo huu hapa. Hii hapa ndio main method. Main method ni method ambayo kuhusiana na swala la method lisikuchanganye, tutajifunza kwenye vipengele vinavyokuja hapo mbeleni. Kuhusiana na main method nimekwambia kodi zote zinazokuwa zinaandikwa kwenye Java zinaandikwa ni ndani ya class. Ndani ya class ni hapa katikati. Ukiangalia hata main method inayoizungumzia imeandikwa ni katikati ya hizi mabano, bano hili hapa na hili bano hapa. Tumeziandika huko ndani. Vile vile tukija kutengeneza main method yetu lazima kodi zote tutaziandika hapa katikati. Katikati ya hili hapa bano na hili hapa bano. Ndio kitu cha kuzingatia, kitu cha pili cha kuzingatia. Cha kwanza kabisa kodi zote zinakaa katikati ya class. Cha pili, wakati tunajifunza Java tunakuwa tunaandika kodi zote ndani ya main method. Mambo mengine tutajifunza huko mbeleni kadri masomo yatakavyokuwa yanaendelea. Nitakuja kwa mfano na ni print hapa. Nitakuja kwa mfano ni print hapa. Tutajifunza zaidi, usijali kuhusiana na hichi kitu tunachokiandika hapa. Tutajifunza kipengele kimoja kimoja kwamba hiki kinamaanisha nini, hiki kinamaanisha nini. Naweza nika print hapa maneno habari. Save project yangu. Naweza nikarun project yangu ya Java, nikaja kwenye file huku kwenye nani yangu nikaja kubonyeza run file. Inakuwa inachakata inachakata inachakata. Hakikisha kwa mara ya kwanza una run NetBeans. Iashie kompyuta yako bando la internet kwa sababu itafail. Kuna baadhi ya library nitakuwa kuzidownload kwenye mtandao zitakazo kusaidia kucompile kodi za Java. Neno habari ni hili hapa limekuwa printed. Hii hapa ni program ya kwanza kabisa kwa anayeanza, anaweza kujifunza hii program, uandishi wa hii program kwa anayeanza.
Tulikuwa tunazungumzia hapa ni utangulizi tu, lakini vile vile naweza nikaandika mstari mwingine. Kuandika mstari mwingine, unaona hapa tumeandika kuna vitu tumeandika huu mstari. Kitu cha msingi kwenye Java, unapomaliza kuandika kitu chochote lazima uweke hizi hapa, lazima uziweke hizo semicolon, lazima uziweke semicolon. Semicolon, nikisema semicolon inamaanisha hivi vidude. Nikisema semicolon namaanisha hizi alama. Hizi ndio alama za semicolon. Hakikisha mwishoni mwa mstari umeandika hizi alama, kwa sababu usipoandika hapa itarani hela. Unaona kwa mfano nikitoa hapa inaleta hela. Kwa kwenye Java hakikisha unapomaliza kuandika maneno unaweka hiyo kitu. Ukitaka kuongeza mstari mwingine hakikisha umeweka kasa yako baada ya hizo semicolon, kisha unabonyeza enter. Unaweza ukaruka nafasi tena, ukabonyeza enter ukaruka nafasi, unaweza kaandika mstari unaofuata, unaweza kaandika tena maneno mengine hapa system.out.print ln. Tuna save. Tunaweza tukarani tena hapa, hatuja terminate, imekuja hela. Lazima tu terminate. Nikisema ku terminate maana ni kuweka hizo alama za semicolon, hizi alama za kufundisha. Ku terminate au niseme ni kufunga labda. Ni kufunga au ku terminate. Unaweza kukuta mtu anakufundisha programming language ya Java anakuambia baada ya kuandika hivi una terminate, au baada ya kumaliza hivi unafunga. Hichi ndio anachokuwa anamaanisha kwa baada ya kuandika unaweka hizo alama za semicolon. Baada naweza nikarani project yangu hapa, program yangu naweza nikairani run file. Kumbuka nimeweka mistari miwili hapa. Tunaona kama itaprint mistari miwili exactly. Nimeprint habari tunajifunza Java. Hichi ndio kitu ambacho nilizamiria kukuelekeza siku ya leo, utangulizi wa kujifunza Java. Baada ya hapo unakaribishwa kozi ya Java Programming Language, na unaweza ukajifunza kwa kuwasiliana na mimi. Kuna vipindi vyote ambavyo kuna masomo ambayo nimeandaa ambayo naweza kukufanya ukabobea Java. Na nikueleze jambo moja la muhimu. Nikueleze jambo moja la muhimu sana. Malengo ya kujifunza programming kwa mtu yeyote ile huwa ni kufanikiwa kupata ujuzi wa kutengeneza programu za kompyuta. Na utengenezaji wa programu za kompyuta siku zote unategemea ufahamu programming language. Ndio maana hapa tuko tumechagua tunajifunza Java Programming Language. Java Programming Language inatumika katika matumizi mengi sana. Matumizi ambayo tumedhamiria kwa hapa pamoja ni manufaa kwa matumizi mengine, ili tunajifunza ili tuweze kutengeneza software, tuweze kutengeneza software programs ambazo zitatusaidia kufanya mambo mbalimbali. Tutajifunza huko mbele, tutajifunza kutengeneza Android apps, tutajifunza kutengeneza website na web app. Ndio maana tunajifunza programming language ya Java ili tupate experience ya programming, kwa sababu kisha kuwa umemaster kujifunza Java, lugha zingine utajifunza kiurahisi hata ukiwa mwenyewe bila hata mwalimu. Kwa na kuhimiza, ukishakuwa umesikiliza huu utangulizi, unaweza ukawasiliana na mimi kwa mawasiliano ambayo yanakuwepo, ili kama unataka kuendelea kujifunza Java ujifunze vipengele vyote vya Java. Kisha baada ya kujifunza Java, naweza kuambia mafanikio ya kujifunza programming ni kutengeneza. Malengo ya kujifunza programming siku zote ni kutengeneza program za kompyuta. Kwa hiyo tutakuja baada ya kujifunza Java, tunaendelea kujifunza software development, kwa sababu Java itatusaidia kutengeneza software. Tutaanzia na Android apps, tutakuja web apps, vile tutakuja kutengeneza website. Kufikia hapo tutakuwa tumemaliza mafunzo ya programming au mafunzo ya tehama ya juu. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni utangulizi wa kujifunza Java Programming Language. Karibu katika somo la kujifunza Java Programming Language. Vipindi vinaendelea, unaweza kuwasiliana na mimi kupata vipindi hivyo kwa mawasiliano ambayo nitayaweka hapa hapa.